Okay, ndugu zangu, dada zangu, hapa tuna wewe mwenyewe mnaona wana. Yaani vitu vinasimama, naona si haba. Sasa ndugu zangu, sijui hapa wametokea wapi. Inabidi tuwafahamu kwanza kidogo. So ndugu yangu, kwanza kwa majina nani?
Kwa majina naitwa Kiza Ngoi, but kwa jina la umaarufu najulikana kama Air Kiza au wananiita Kiza Onana.
Okay, Kiza ama Kiza Onana anakubali ndugu yangu. Vipi na wewe ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Isa bin Putin, lakini kwa jina maarufu naitwa Sato.
Sato mwenyewe anakubali kabisa. Naona wenyewe umepiga kama vile Sato mwenyewe vile. Okay, hatujui kwenye wametokea, hatujui kama wanaikaa hapa hapa Utah ama wametokea ng'ambo zingine, so tunaweza kujua kwenye mnaishi.
Mi ni mkaji wa Boise, Idaho ambako nimetokea, na hapa nimekuja kama mgeni mwalikwa kutokea state ya Idaho. Yeah.
Okay, huyu mwenzetu hapa brother mwenyewe kama vile mnavyomuona hapa, nakwambia ametokea Idaho. Unyama yani. Vipi na wewe ndugu yangu?
Mi natokea state ya Idaho, naishi Boise.
Yaani nyinyi wote ni Idaho.
Yeah.
Okay, so inabidi tuende kwanza polepole, okay? Kwa sababu nyinyi mnaona, I think nyinyi wote mnaona vitu vyenyewe, si haba bwana, vitu ni nzito bwana. Hebu tuanze kwanza kwa brother hapa. Ewa brother, hapo kuanzia kwanza juu mpaka chini. Imechukua ngapi hapo?
Tukianza kwenye kiatu, hii ni Timberland yenyewe, nimenunua dola 150.
150.
Ndio. Shorts ni sio mwongo, nimenunua dola 16.
Oh, dola 16, okay.
Hii pensi yani ni suit, yani iko full juu chini, yani iko koti, kisibao, pensi na suruali.
Okay, like tunaona vitu ya fresh fresh, okay.
Yes.
So tuna
Nimeshonesha hivyo tena nilivishonesha kwa pamoja ilikuwa dola 90.
dola 90.
Yes, ndio nimeshonesha.
Unyama yani.
Hii shati wengi wanajua bei yake. Hii hapa, hii shati ninunua Afrika.
Ya,
Ninunua kule Afrika ilikuwa 10,000 kama na nane hivi, kama sijakosea.
yani imepanda ndege.
Yes. Na kuhusiana na kofia ninunua Black Space.
Unyama yani.
Wengi wanajua ni dola 10.
Okay. So tukishachukua kwenye vitu vyenyewe hivyo. Vitu ya
Hii hapa ni sio mwongo kama sijakosea, ninunua kama dola 12.
dola 12.
Ndio.
Heshima zako kabisa.
Ya, asante sana.
Okay, so tukienda kwenye kitu hapo juu.
Hii kofia?
Yeah.
Hii kofia nimenunua Black Space. Ninunua dola 10 tu ndio nimenunua.
Oh, dola 10. Okay. Naona umemsikia brother yetu. Yaani vitu anajieneza, si muongo sana. Amejaribu kudadisi kila kitu chote mahali pake, au sio? Unyama yani. Okay, inabidi tusogee kwenye mwenyewe yani. Sasa bro, wewe naona hapa wewe wanakuambia ni hatari. Naona kabisa vitu ni hatari. Hebu tuanzie kwanza juu mpaka chini. Imechukua ngapi?
Cha kwanza unajua kitu kuvaa vitu kama hivi na kupendeza ni kawaida kwa vijana wa sisi kutokea Boise, Idaho, ni kawaida yetu kuvaa hivi.
Hakuna neno hapa ndugu zangu, anakwambia vitu kama na hivi, kuvaa kama na hivi. Vijana kutoka wapi? Idaho. Ndio vitu vyao, unyama yani.
Na kingine kwamba ningeomba vijana wa Utah watuige kwa sababu tunavyovaa unyamwezi katika
Da, maskini vijana wa Utah. Muige wenzio wala, si unaona unyama yani. Heshima zenu kabisa. Okay, sasa inachukua ngapi hapo?
yeah, anyways, nisiwe muongo na nisiwe mnafiki, watu wengi mnajua bei ya Air Force ambavyo inachukua, wagi inachukua inatofautiana, inachukua dola 100 kupandisha na vitu inatofautiana na ile plus tax ndio inakuwa nani dola 100 na vitu.
Okay.
Yeah.
Salamia na ma something yule kule.
But sijamaanisha eti ninunua dola 100, ninunua dola 100 hii yangu ninunua nani 120 plus tax ndio kwa na nani 25.
Okay, 25. Okay, asante.
25.
So tukienda kwenye pants hapo naona ni kitu chombo kabisa, chombo zito hicho.
Hapa kwenye pants ni vitu vya Black Space. Hii nimenunua 60, ndio nimenunua hii. Kwa wale ambao ni 60, maana yake inamaanisha $60 ndio nimenunua hii kwenye black soko ambayo inaitwa Black Space. Na hii t-shirt nimenunua 45. I mean, yeah, 45.
Okay, 45.
Kwenye Black Space pia unajua Kule kwetu kuna soko ambayo inaitwa Black Space, ni soko ambayo waga tunaipenda sana.
Okay, so tukishaenda kwenye shingo hapo kwa sababu tunaona kama tuma vitu fulani.
Oh. Kwenye nchi nisiwe mnafiki, hii nilipewaga zawadi kwenye birthday yangu miaka 2 iliyopita na ex wangu alinipea zawadi.
Yeah. Okay, ex wako.
Kama siku yangu ya kuzaliwa alinipea zawadi miaka 2 iliyopita, so
Maana kwa sasa hivi hampo tena naye.
kwa sasa tupo. Ila siwezi nikajua kama ilinunua ngapi, ila kwa sasa nipo kwenye mahusiano.
Okay, sasa naona kwenye kitu kimoja hivi kimefichika fichika hivi, unaweza kusogeza deri zako kidogo hivi tuone. Ah, hiyo unyama hapo umenunua ngapi bra zangu?
Kwenye hii nisiwe mnafiki, hii nimenunua kitambo sana, yani ninayo muda mrefu, so siwezi nikakumbuka kama nimenunua ngapi. Yeah.
Ya, hawezi kumbuka, yani umesahau.
Hii ninayo muda mrefu sana. Yani hii ninayo kwenye karibuni wa muda wa miaka 4 niko na hii, so
Okay, so ndugu zangu, tumeshasikia unyama ya watu kutoka wapi? Idaho, na tujifunze kitu kutoka kwa wakaka. Ewa, asanteni sana wa.
cha kumalizia ni kwamba vijana wenzangu wote nataka niwashauri kwamba tusikose kumsupport ndugu yetu IYC TV. Ni TV bora sana ambayo inakuja kwa ajili ya vijana na kusupport vijana wengi. Na pia ningeomba kitu kimoja kutoka kwa vijana wa Utah, waweze kutuiga kwa sisi vijana wa Boise Idaho jinsi ambavyo tunavyovaa. Unaona hapa sijui kama kuna wengine ndugu zangu ambao wamekuja sijui kutoka Boise. Yeah, ikisani watafika hapa muda sio mrefu mtaona sana vyowaka ni unyama kwenda mbele. Unajua vijana wa Boise Idaho hatuja kuangushana na wala hatuja kumwangusha mwanadamu yoyote wala mtu yoyote. So tulikuwa tunaomba vijana wa Utah mtuige, msije mkatuangusha. Asanteni sana na usisahau kusubscribe kwenye TV ya IYC. Thank you.
Okay, una neno na wewe brother?
Mimi ningependa kuwashukuru watu wanaofuatilia IYC kwa sababu inatuambia vitu ambavyo hatufahamu na kutuongoza jinsi gani ya kuishi hapa Marekani. Sijawahi kuona IYC ikiongea vitu ambavyo have make sense. Kila kitu ambacho kwa naongea vinakuwa vina make sense. Kwa hiyo ningeomba tu watu wajaribu kutusupport na kusubscribe kwa kuwa hii channel ni yetu sote. Okay, asante sana.
Okay, ndugu hao wanahitaji support yenu sana. Asanteni ndugu zangu sana. Karibuni tena.